Match between Uganda and Rwanda will confirm the results with.
Timu zote mbili ziingia uwanjani kwa nia moja tu, kutafuta ushindi. Uganda hawa wakitafuta ushindi wao wa pili kwa siku, lakini Rwanda pia nao wakitafuta ushindi wa kwanza kwenye mashindano haya. Refa akaashiria kwanza kwa ngoma, mpira ikabu mapema mno sana walipata taifa la Rwanda kupitia Nicole Uwase, wakapoteza baada ya kupaisha mpira juu kwenye mtambaa wa panya. Kwa mpira wa ikabu mzuri sana, nafasi nzuri kwa Rwanda, lakini kwamba haikuzalisha fenesi wala chungwa wala embe. Mipira mifu ilikuwa ni mingi sana kipindi cha kwanza hapa, wakichonga tena Uganda. Tracy Nabalanzi yao ya kwanza akiutema goalkeeper, lakini akaudaka tena kwa mara ya pili kujirejesha mchezoni taifa la Rwanda. Nyingine kachongwa, lakini goalkeeper kadaka ni mgeni wa taifa la Rwanda. Tena Tracy Nabalanzi kwa mara nyingine mpira wa ikabu, lakini wakati wa kulenga lango ilikwenda mvange mvange kwenda nje upande wa kuume wa goalkeeper Niwomugeni. Wakaingia Waganda kule kutafuta bao la kwanza, lakini mchezaji huyu jezi nambari 9 mgongoni Lydia Namaseruka alikosa kumuona Cynthia Kirenge kwenye upande wa kulia kumwekea pasi na kufunga goli la empty net, lakini kwamba pia kuishia sare ya bila bila katika wakati huo baada ya kuchonga, lakini kwamba haikujaa kambani. Lakini pia alipata bao hapa Uganda kupitia ubunifu wake mkubwa nahodha Shada Nabirye aliyepiga turning nzuri na kuwachenga Tracy Joyce Akeza na Oliver Nirere na kumwekea pasi mshambuliaji Lydia Namaseruka na kufunga bao la kwanza la mchezo wa Rwanda, wakizubaa wakishindwa wafanyeje wapate bao la kwanza ngala pia wapate ushindi wa kwanza wa haya mashindano. Ilikuwa ni chenga nzuri aliyopiga awali Shada Nabirye baada ya kuwachenga Joyce Akeza na Oliver Nirere na pia kumchenga pia goalkeeper kupiga pasi minus 45 kumtafuta Lydia Namaseruka na kufunga bao la kwanza la mchezo. Na ni assist ya pili anafunga ama anayopiga mchezaji Shada Nabirye baada ya kuandaa hat-trick katika kipindi cha mchezo wa kwanza dhidi ya taifa la Burundi. Wakisha mapumziko wakiongoza 1-0. Waliporejea wakapata mpira wa ikabu, Tracy Nabalanzi akimwekea pasi nzuri kiungo nahodha Shada Nabirye akipiga chip in upande wa kushoto kwa goalkeeper na kufunga bao lake la nne la siku ya leo na la kwanza kwenye mchezo wa pili dhidi ya taifa hili la Rwanda. Shada Nabirye ambaye kidogo leo amekuwa na ubunifu mkubwa sana katika ufungaji magoli na pia katika umaliziaji na ushambuliaji wa timu ya taifa hii ya Uganda. Tena wakashambulia taifa la Uganda kupitia Cynthia Kirenge, akakwatuliwa, ikazalisha foul ambayo mpira wa ikabu benchi la ufundi la Uganda liliwazia kufunga. Tracy Nabalanzi akiwajibika akafunga moja kwa moja. Goalkeeper wa timu ya taifa ya Rwanda sijui afanyeje, Niwomugeni alishangaa tu kuona mpira umejaa kambani. Tracy Nabalanzi kiwatia kifua mbele Uganda magoli 2-0. Tena wakaingia tena kule Uganda Nabalanzi kwa mara nyingine babatiza ukuta bin Adam dhidi yake Nicole Uwase, kazalisha kona kwa upande wa timu ya taifa ya Uganda. Ilikuwa ni mpira wa ikabu mzuri sana ambao walizuia vizuri kabisa kule Nicole Uwase. Mechi kiishia kwa ushindi